Mimi naweza nikasema kwamba hakuna mchezaji Tanzania alopata mafanikio misimu miwili mfululizo. Hakuna hata mmoja. Akipata mafanikio ya msimu mmoja, basi msimu unaofuata atadrop. Sawa. Na Aziz Ki sio kiwango kile ambacho alichoanza, kashuka. Mimi sitaki kuwa mnafiki, kashuka. Sawa, ila kwa mpira alioucheza jana kweli alionyesha kama ana hasira ya kufunga, ila kupata bahati ya kufunga. Anayekupa bahati ni Mwenyezi Mungu. Sawa, angalia mpira alioupiga ukagonga kwenye nguzo chini hadi vumbi sawa, mpira ukarudi tena uwanjani. Umeona mabadiliko aliyofanya kocha ya kumtoa Azizi kumuingiza Chama ni mabadiliko mazuri, yamekuja akatuletea manufaa mazuri. Sawa, kwa sababu alimtoa mtu kaingiza mtu. Najua kuna watu na binadamu. Sawa, kuna watu na binadamu. Sawa, alimtoa mtu kamuingiza mtu, ambaye huyo mtu aliyokuja kuingia sasa ndio yani dokta wa kuwatibu.
Eh?
Na sasa kila mechi tutakayokutana nayo nje ndani tunashinda.
Eh?
Kwa sababu sasa hivi wanatambia na pointi moja, bado mimi na michezo sijui kama miwili sijui kama mmoja. Sawa, na hizo pointi tatu nazichukua kwao. Pointi tatu muhimu za kuchukua ubingwa na wafunga.
Eh?
Wallahi na wafunga.
Kwani wewe umfunge Simba?
Mimi Yanga namfunga tena mara tano. Sinishamfunga mara nne. Hii nikija kumfunga ya tano.
Mbona mnawadharau Simba?
Simba hawana timu.
Na wao ndo wanasema wanakwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho.
Blaza, wakichukua ubingwa wa shirikisho, wakichukua ubingwa wa shirikisho, mimi nahama Tanzania.
Eh? Yaani unasema
Nahama Tanzania.
Simba ikifanya nini?
Akichukua ubingwa wa shirikisho, mimi nahama Tanzania. Yanga alifanya kazi kubwa kucheza fainali pale. Amemliza Mwarabu kwake.
Kwani Simba hawezi kufanya?
Hawezi, ana ujanja huo. Ana mpira gani? Yule wa Aisha fanya nini?
Eh? Si watu ndo wanafanya magoli hayo.
Amefanya nini? Kafanya nini?
Ana goli ngapi unajua mpaka hivi sasa?
Sijui, sitaki kumfuatilia.
Ana goli mbili.
Ana mechi ngapi?
Prince Dube ana mechi ngapi?
Baka ana goli ngapi?
Baka ana goli mbili.
Baka ni beki au striker?
Baka ni beki.
Ni beki. Kati ya beki na striker nani anatakiwa aonyeshe kiwango?
Strike.
Blaza, usiwapaishi wakati wenyewe.
Mbona Dube hana?
Dube yule karogwa.
Eh?
Dube karogwa. Kwa sababu Dube alikuwa anatakiwa aende Simba. Na Simba walijua Dube akitoka Azam anaenda Simba. Sawa, Yanga ikawazidi spidi. Unajua Yanga ni wana viongozi wenye akili. Wakamwambia Dube, we tulia. Weka hapa. Kula biriani hiyo. Njoo ucheze kwenye timu ya kucheza klabu bingwa. Sio shirikisho, cheza timu ambayo ipo klabu bingwa. Unaenda kuonana na wazungu. Sawa. Dube amecheza na timu inacheza Bundesliga. Uongo? Bundesliga ndio timu. Blaza, hii Yanga sijui nizungumzieje.
Eh?
Kucheza na timu iko Bundesliga.
Na hajawafunga. Kwa sababu kuna hiki kitendo cha kucheza na kutokuwafunga.
Aliyokuja kuwafunga ni Bareke.
Dube mechi 10 goli hata moja hana, hata la offside hana.
Atafunga bro.
Eh?
Atafunga.
Kwa Mkapa mlimfunga kamba, mkasema mnaenda kutegua, alilelo akawategua nyie.
Ule ni mpira. Tunarudi, ile ni football. Football ina matokeo matatu.
Leo hii Young Africans mnakiri football ina matokeo matatu.
Miaka yote sisi tulikuwa tunake.
Kuna kipindi mlikuwa mnasema football ina matokeo moja tu, ni ushindi.
Huyo hajui football.
Eh?
Huyo atakayeongea hivyo hajui maana ya mpira.
Alikamwe hajui mpira sasa.
Hawezi kuzungumza hivyo.
Maana kauli zake nyingi akwambia tunakwenda kuchukua alama tatu muhimu na kinatokea.
Ndio, kwa sababu hata wewe ukienda kumpiga adui yako utasema unaenda kumpiga, uende kusema naenda kupigwa. Na unajua yule kabisa huenda akakupiga, aidha unasema naenda kumpiga. Na kweli ukimpiga unaonekana wewe shabab. Sawa.
Ndio Yanga ilichokuwa inafanya. Na timu zote za Tanzania zilikuwa zinasubiri Yanga akifungwa watafanya sherehe, na kweli imetokea wamefanya sherehe kama Eid al-Fitri. Sawa, ila tunawaambia tena. Nawaambia tena. Sawa. Yanga ni timu ambayo inakuja kusimamisha ubingwa wa Simba hapa Tanzania. Hatakuja kupata tena ubingwa Yanga.
Atafanyaje?
Yanga ni timu ambayo inakuja kusimamisha ubingwa wa Simba hapa Tanzania. Hatakuja kupata tena ubingwa.
Simba inaongoza
Pointi moja ni kitu ambacho yani sasa unamkuna nanili. Unachukua sijui niweke mnyama gani angani. Sasa unamchokonoa hivi.
ndio anaongoza lakini.
Blazo utarudi tena hapa nitakwambia.
Ndio anaongoza ligi.
Yeye akae pale kwa sekunde. Ni sekunde tu. Ni sekunde.
Wanasema ndo twanza mziki umeanza. Mpaka mwezi wa 6 wako pale hawashuki ngo.
Atakwenda kufuta hiyo kauli yake.
Eh?
Ataifuta. Mi pointi tatu nazichukua kwake.
Pointi 3.
Nazichukua kwake. Namfunga tena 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 tena.
Kwa hiyo mnamsubiri kwa Mkapa.
Namfunga tena.
Kwa hiyo hiyo moja ambayo iliyobaki mtaikuta kwake.
Yaani naichukua kwake, pointi tatu mimi nachukua kwake. Mimi ndo Yanga.
Ukikutana na Engineer utamwambia kitu gani?
Nampongeza kwa mambo mazuri alioniletea, furaha alizotuletea, kwa vitu vizuri ambavyo anavyotuonyesha. Naweza nikamwomba ingewezekana aje hata huku Chamazi atutembelee. Aje tukufanya survey, aangalie wananchi wanavyoishi. Wapenda soka, mashabiki wa Yanga wapo hapa Chamazi, wanampenda sana sana sana. Ateue siku moja tu aje atembelee Chamazi. Tutampokea kama rais,
Utampokea?
kama rais wa nchi, engineer, kwa sababu ni mtu mweusi ambaye anakaa katikati ya wazungu 2000.
Engineer ni mtu?
Mweusi mwenye ngozi nyeusi ya kutoka nchi ya Tanzania anakaa katikati ya wazungu 2000. Wako watu wawili, etofisi na engineer.
Basi.
Basi
Shukrani sana bwana.
nashukuru sana.
Tumalize.